Badata karibu. Karibu badata karibu. Bazalendo ye! Bazalendo! Oh! Bazalendo! Mungu atawale! Mungu atawale hata. Mukaribie. Tutamani buka baba. Tutamani buka. Yo! Yo we! Banaenda! Bagenda! Bagenda, bagenda yoyo mzalendo. Mzalendo yoyo, mzalendo yoyo, mwaona? Bazalendo yabo. Kuna boy mkaya. Bazalendo! Bazalendo ye!
Yes, karibuni sana ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Hii ni Baraka 16 ambao unasikiliza kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niko peke yangu, lakini nachukua nafasi hii kuweza kukwambia kwamba jana Jumapili tulikuwa tuko tunaenda muplene ya Ruzizi kwenda kutembelea Waza Waza, nikiwa niko na Rafael Roger Seko, na hivyo tulipeleka unga ambao tulipeleka unga moja kwa moja kwa General de Goma, na pia ingine tukaacha kwa Alonda Bita Dunia, Alonda Bita, yes, Alonda Bita Alida ambaye aliwakilishwa na msimamizi wa kambi, maana tulikuta yeye mzee mwenyewe hayupo, lakini tukaongea na msimamizi wa kambi, tukaacha unga, tukaacha hema pale na ile kidogo kidogo. Baadaye pia tukaenda kuonana na General de Goma ambaye alitupokea vizuri sana kwenye kambi ndani ya msitu. So tuliweza kupiga story mbili tatu na tukampa mzigo. Huu mzigo umechangiwa na kina mama kutoka US, lakini sitataja county, nini state, lakini ni US. Shukrani sana, shukrani sana kwa dada zetu, mama zetu ambao wamekuwa wakituchangia. Unajua hapa kuko kina mama ambao wanakuwa pamoja na sisi na wanafanya hivi ili kushiriki ndugu zetu. Natoa shukrani kwa Da Feza, Da Letetia, Da Asha, Darwin, Ankisi Kandeka, Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Lakini Da Asha ndiye anaongoza umsafara wa hawa kina mama ambao wameweza kufanya hii mpango kuendelea kuichangia Baraka1 TV. Unajua kuna wale ambao wanachangia regular, ya regular I mean, na kuna wale ambao wanafanya tu tap mara moja na wanaishia, lakini kuna wale ambao wanafanya mara kwa mara kila wiki haukosi dola 100, dola 10, kila wiki 20, 30, na wengine kila siku wanafanya hivyo. So ni jambo la heri sana kwa tunafanya hivyo. Unajua hapa kuna kitu moja ambacho nataka niseme. Tunapokuwa tunahamasisha sisi kwa watu kuchangia, inakuwa pia inawapatia nguvu waza waza ambao wapo kwenye front line. You know what I mean? Yeah, kwa sababu wanaamini kwamba watu wao, ndugu zao wanawasupport, wako nyuma. Ushaelewa? Wako nyuma yao, na ndio maana pia wanakuwa wako very motivated. Unaona kisi General de Goma ameonyesha tabasamu la kipekee. Unaona? Ndio, de Goma ameonyesha tabasamu la kipekee. Ina maana licha kwamba kitu ni kidogo, lakini alifurahia kukipata. Sawa? Na unaposikia kwamba wazalendo wako wanapewa chakula na serikali, sawa, sawa. Wanapewa chakula lakini pia kinakuwa hakitoshi. Kwa hiyo wewe pia ukichangia pale unakuwa unafanya jambo la muhimu sana. Lakini tu niwakumbushe kwamba M23 wako wanajiondoa, wanaondoka sehemu mbalimbali, na hivyo inakuwa iko ni jambo la muhimu sana. Lakini bado tunaendelea kuangalia kwa ukaribu pia, ambako wanatoka tunakaba, wanatoka tunakaba. Sasa kenye wako wanafanya ni kuchukua ng'ombe na Wanyamulenge wanaenda nao.
Sawa, jinsi walivyofanya Uvira. Kisha wakifika kule tena waanze kulia kwamba oh, tunataka kurudia Uvira, tunataka kurudia Uvira. So wako wanalazimishwa kufanya hivyo. Kwa hiyo inakuwa nafasi hii kuweza kusikiliza na kutizama jinsi tulikwenda na kwenda kukutanana na General de Goma na CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba, vile ambavyo tuliwachia ile kidogo kidogo. Baadaye tena tunaendeleza, tutakutana na James Fie Kadui, tutampa mizigo ambayo atapeleka Kigurwe, maana kwa sisi kwa sasa hivi hatuwezi kuingia Kigurwe, maana bado kungali operation. Kwa hiyo atafikishia kamanda dawa ya panya, mahema na maunga na envelope. Kwa hiyo tungali tuna safari ndefu ambayo tutafanya. So endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV.
Jamani, leo tuko Jumapili na hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yenu hapa, baba la baba, the one and only in town, DJP Rajabu Akili Kabonga. Niko na General de Goma, kama mnavyomuona ni mzee wetu, naye pia ni mzee wangu wa Suma. Jambo hilo.
Jambo sana ndugu zangu.
Nasikia mzee wangu wa Suma ni hivyo. Kamanda, nilimwambia kwamba tuko na operation yetu Saidia Mzalendo, na hiyo operation yetu Saidia Mzalendo depuis M23 inaingia Bunagana na sisi tukaianza mvua ya Sud Kivu na hata pia Mwenga na Kabari tunafanyaga hivyo kwa wale ambao wako kule. Sasa tukasema mvua ziko mingi zinanyesha na pia chakula bwana ni jambo la muhimu sana. Licha Kordo Warade Alexi Mwamba anazungumza kwamba serikali iko nawapea chakula, tunasema sawa, lakini mtu mwenye kutoa hawezi angalia juu anapewa ni simpe, na sisi ni wazalendo pia, kwa hiyo lazima tuchangie tu.
Alex Mwamba.
Tumekuja na saki zetu mbili za unga. Roger tuletee za unga. Roger tuletee, Roger Seko Rafael, Papa Mobimba, wala saki moja ile pale na saki yetu nyingine na hema hizi hapa pamoja na hema hiyo hapa.
Ndio,
General, huu hapa ni mchango wetu sisi na ndugu zetu wote ambao wanapendaga kuona tunakuja kuwatembelea.
ndio.
Kwa hiyo kwa heshima ya ndugu zetu na jamii yetu yote tunaleta saki mbili za unga pamoja na hii hema iweze kusaidia pamoja na vijana wetu kwa ajili ya msosi, na pia tuko na envelope yetu hapa hii kupokea kwa niaba ya Baraka1 TV na kwa niaba ya wetu wote. Sijui una nini la kuzungumza kwa.
Shukrani. Shukrani sana kwa Baraka1 TV na ninasema tena karibu, si mmekuja kututembelea na mzalendo, najua kwamba sio yule ambaye anayeshika silaha tu. Mzalendo ni yule ambaye anayeshiriki na kusaidia kwa mchango. Baraka1 TV nasema shukrani kwa mchango wenu mdogo ambao mmechangia, na tunashukuru sana kukumbuka kwamba watoto wenu wapo kwa hii saki mbili na hema moja, nayo itachangia kwa vitu vingine. Kwa hiyo sehemu ambapo vimetoka, Mwenyezi Mungu azidishie na kuendelea kuwaongezea, na nitaomba mufike kwa wengine vile vile. Mwenyezi Mungu awasaidie, muendelee kuona wanajeshi wengine, wazalendo wengine sehemu ambapo wapo, wale nao wapate basi hata sake moja mbili au tatu nne tano, itakuwa imesaidia zaidi, kwa sababu najua kwamba Mwenyezi Mungu atabariki tu. Asante sana.
Aya, asante sana, tunashukuru kwa hilo.
Asante.
Hiyo ilikuwa ni session ya kwanza nafikiri. So, ningetoa hiyo hapa hapa tuzungumze sasa na afande masuala ya nchi.
Kwani njoo utoshe.
Tumalizana na usikate. Usikate, endelea hivyo hivyo. Tuko na Roger Seko Rafael na yuko tumekuja wote hapa lakini ndio yuko nyuma ya kamera kule. Afande, kuna taarifa jana ambayo imetolewa na gavana Jean-Jacques Elakano pale kwenye msiba uliwahi kuondoka, alisema kwamba hii barabara ya taifa nambari 5 inafungwa. Na ilikuwa ni malalamiko ya wazalendo. Nyinyi ambao mko huku pembeni kabisa na adui, hii message mlipokea namna gani?
Sisi kufungwa kwa barabara nambari 5 kutokana na jinsi gavana amesema Jean-Jacques Elakano, tumesikia. Sisi tumesikia wakati tulifungaga barabara walalamika kwamba sisi tunatesa watu. Wakasema wao ndio wametosha oda barabara iwe wazi, wakaacha barabara kuwa wazi. Tukawaambia kwa sasa adui atapenyeza, ataingia, sababu adui iko anatosha uniform ya kijeshi, anavaa nguo ya kiraia na anazunguka, na sisi tunaangalia carte d'electeur na kwenye adui iko ni nchi ya Kongo. Carte d'electeur zipo nyingi, na kutokana na jinsi ye mwenyewe tena wao tena serikali imeamua kusema kwamba wafunge barabara, watuambie kisa tena kinasababisha ambao barabara itafungwa, tujue, kwa sababu niko nasikia wako nasema kwamba wako wanashiriki kati ya kugawa nchi. Sasa upande wa kugawa nchi
Nani kushiriki? Viongozi wetu,
serikali, viongozi wetu. Sasa tutasemaje? Kwa sababu ukiona kama
viongozi wetu wa jimbo kushiriki kugawa tena,
ndio nimesikia kwamba kuna vyombo ambavyo vilikuwa natoka Bukavu zinaingia Uvira biashara, lakini vikifika hapa Kala Kukamba wako wanadedouaner. Ukisikia mambo wako wanaanza dédouaner vitu, maanake ujue tayari pale kushakuwa mpaka na wanakuwa na dédouaner kitu kenye kinatoka nje ya Jaribu kufuatilia, jaribu kufuatilia.
Tutaulizia ile Roger tunaenda hivi pale Kukala tuone kama bana dédouaner banalipia Ama ni kukagua.
Hapana, hapana, sio kukagua.
Anadédouaner.
Kukagua ni kusimamisha gari, wanafungua mzigo, wanatia chini, wanakagua, wanafunga, wanatumisha ona, nenda. Lakini hapa hamtoki hapa bila vitambulisho, mdédouaner. Unaona? Sasa biashara vinatoka Bukavu, nchi ya Kongo, vinakuja hata kama adui ndio anashikilia pale. Kama watafanya vile, watuambie na watu ambao wanaishi kule, maanake wasije huku. Tuseme vile.
Kufunga kwa barabara ina maana hakuna movement.
Hakuna movement.
Kwa huko asiende huku na huko asije huku. Na hili swala nyinyi ndio mlianza kulisema. Wao serikali ikakataa. Mnahisi kwamba serikali imechukua advantage yenu, kwamba kusema kwenu itaonekana kemwendo mnaiconduire sasa serikali, bora wao wakatalikisha wao ndo waje waseme ili kujipatia nani kwa wananchi.
Ya, hayakuwa vibaya, hayakuwa vibaya kwa sababu sisi hatuko matricule. Hatuchukui kwanza oda kutoka kwa serikali, raia ndio inatupa oda, sababu mateso ya raia ndio inatupatiaga oda sisi, sababu tumejitolea kushika silaha kwa kutetea raia. Unaona, mwenye ko matricule oda inaanguka kutoka kwa viongozi, msiondoke na watakwenda. Serikali ndio imefanya mkataba na adui ya makubaliano. Sasa sisi kama vile wazalendo hatujafanya mkataba na wazalendo na M23, hatuna mkataba. Kwa vile vile hakuna mtu atanisimamisha kuniambia hapana, wewe usiende hivi, usiende hivi. Hakuna. Raia ndio tunaambia, mateso ya raia ndio tunaniambia hapa tuko sawa. Lakini raia akiendelea kulalamika tunateseka, tunaonewa, tuko tayari kuwakomboa. Na kusema kwamba yeye afunge barabara, ndiyo hatutamkatalia. Ameamua kusema barabara ifungwe. Sasa barabara ifungwe, watupatie visa kanuni, kisa gani maraba kinasababisha nyewe kuamua barabara ifungwe?
Naona gavana alisema jana mu ville ya Uvira déjà muko insécurité kabambe, muko infiltré. Jinsi ulisema pale. Wako wanaingia wanavua matenue, wanavua matenue civil, washakuwa wengi mu Uvira. Sasa wakaja kuangalia kwamba tukiendelea hivi hali itakuwa ngumu, na ni kitu ambacho wazalendo walikuwa wana déplorer depuis tunarudia tena huko. So hilo ndio alizungumza. Sasa kwa upande wa wazalendo, eske mnarizika kwamba sawa tunarizika na hii décision ama mngali na manungunungu chini kwamba kwa nini wao ndo waseme na sisi tushasema hivi wale walitukatalia?
Wao kusema hatuwezi wakatalia wao kusema kwa sababu wao ni serikali.
Na serikali ikiamua basi
Na serikali ikiamua hatuna upingamizi.
Mazingira leo sasa hivi mu plaine ya Ruzizi unazungumzia raia kitu gani ya kodi? Kwa sababu sasa hivi leo dimanche, leo le 10, taarifa ambazo ziko mu ville ya Uvira na aye ni kwamba njia sasa hivi ya kufika Sange iko wazi.
M23 haiko Sange, Kigurwe, wapi kote, Mabiriba, Yulu, Makabunambo. Baada ya mapigano ya tarehe 6 kuja tarehe 5 na jinsi walipata hasara kubwa, ilipariki walijiretirer, walikimbia, wanarudia. Wewe mwenye huko hapa pembeni kabisa, situation iko namna gani? Raia wanapenda kujua.
Ya, kiukweli hapa Biriba jinsi unatoka kuona, sisi tumepata ile taarifa, wanajeshi wangu ambao wako kwenye milima mirefu mwa plateau walijaribu kuniambia kwamba adui iko natoka Kitabo, wametoka Kitija, wametoka Mulenge, wametoka na wako naingia sehemu ya Lemera na wengine wako nateremka Sange. Na mpaka sasa ukigeuza kamera unaona Kilimani, utaona jinsi adui iko nateremka na mizigo yao waondoke. Saa hizi saa 4 niko nazungumzia Sange bado adui angali. Saa hizi saa 4 huenda tufike saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 na kuendelea, akuwa ameshaondoka. Lakini kwa sasa jinsi unakuja unakuta Biriba na ujue kwamba adui bado angali pale, lakini iko nafunga mizigo yake.
Bado angali Sange mpaka saa hizi.
Hatuyajua sana dakika ataondokea, lakini tunaona dalili tayari zimeshatuambia kwamba adui iko nafunga mizigo na wengine wako wanaondoka, lakini bado wangali hapa Sange, ila wako wanaondoka. Yeah.
Kwa hiyo wale wenye kuwa na mipango ya kuja kula nyama za Sange leo dimanche mwache kwanza.
Yeah, leo dimanche kabisa wasubiri kwanza, Huenda wasubirie kwanza kesho, tuone usiku wa leo na hii Hizi masaa ambazo zinakuja mbele, tuone itakuwa namna gani kutokana na diplomasia ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi.
Dimanche na lundi mwache kwanza. waje nyama mpaka mardi mercredi.
Ndio tuko tunaangalia kwanza diplomasia yake inaenda namna gani. Lakini kama watafika kwa wakati ya kusema tugawe nchi, ewa sitakuficha, itakuwa umwangaji damu utakuwa mwingi sana.
Hamtakubali nchi igawanyike.
Kivipi?
Na tulifuata discours ya nani, point de presse ya rais. Point moja ambayo alizungumzia ni kuhusiana ambayo ni muhimu sana kwa sisi watu wa huku, hii vita ambayo iko inaendelea. Anasema aliwekeza sana kwa jeshi na hivi sasa ndio jeshi linaanza kupata nguvu mpya. Zamani alikuwa anapewa taarifa za uongo kuhusiana na jeshi letu jinsi liko linaendelea, na anatia matumaini sana kwa wazalendo. Lakini hilo hilo tena kati ya wazalendo pia kuko wenye hawako wanamwamini rais. Wewe ni miongoni mwa wale wenye wanaamini kauli ya rais kwamba kauli ya rais hii ni kauli safi kabisa na anatupeleka kwenye mwangaza, ama huko miongoni mwa wale wenye naweza kuamini ama nisiamini, yani mgundani mgunji.
Ya, tukienda katika uchambuzi wa kisiasa, nilikwambia baadhi ya miaka 7, miaka 8 nimefanya jela, nilijaribu kufunzwa kitu fulani kutokana na siasa. Rais Tshisekedi nimeshawaambia kwamba ni mtu ambaye ameshikwa na Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa ndio yenyewe iko nafanya nini, iko namuonesha nini cha kufanya. Makubaliano ambayo yapo haki hawatuambii wazi, huko wanatuficha, huko wanatuficha, hawatuambii sisi wananchi. Unaona, hawatuambii kweli. Tshisekedi rais wa kwetu amewahi kutuambia kwamba hauwezi kuongea kamwe na terrorist. Rais Tshisekedi angeikaaga zamani, angeikaaga mezani zamani na wao, kama hayo yote hayakufikaga. Plani ni nini? Plani ni kugawa nchi. Hiyo ndio ukweli niko nakwambia.
Unaamini katika balkanisation?
Ndio plani wanayo.
Ah, wanaamini.
Kama leo tunashika silaha, plani ni kugawa nchi. Wanyarwanda watunyang'anye sehemu udongo, kisa Watusi wapewe sehemu kwenye watakuwa wanaishi. Ndio maana nimekuambia kwamba wale wanaojiita Wanyamulenge mimi sijui, mimi najua Wakongomani wenye asili ya Rwanda, kwa sababu wameshakuwa Wakongomani, wamekuja wakimbizi Wanyarwanda, wamekuja na wakapewa nationality, ni Wakongomani wenye asili ya Rwanda, lakini wao wanajiita kwamba Wanyamulenge. Ile Wenyewe wako Mlenge pale saizi, twende waone Wakongomani, Wafuliru wako pale, Wafuliru wanayala pale, Apigme wako pale, watu wako pale, ndio wenye mwingine ya Mlenge. Lakini fika sasa pale hautakuta hata ule mwanajita Mnyamulenge hata umoja haipo.
Unajua General, mimi sifika Mlenge na natamani kufika Mlenge. Mais Roger ananiambia sema Mlenge kuko bambuti ba bapigwe.
Eh,
Eh bwana ni abiko Mlenge.
Hakuna. Hakuna mwenye anakuwaga pale.
Eh, ewa.
Hakuna.
Nini ya kwanza mimi
Ndio maana nakwambia hivi, si watoto zangu wameingia kitabu pale. Eh? Na wako Mlenge. Wakati nitafika, kwa sababu nawaambia waikae wapange strategy zao zote jinsi nimewapatia, nitapanda huko, nitakuita.
Tutaenda Mlenge.
Nitakwambia njoo twende. Nitakufikisha Mlenge. Uulize kila umoja akwambie. Miaka yote hakuna siku wamewahi kuikaa miaka ya zamani ya nyuma, wakati wamekimbia kutoka Rwanda wakawatilia iko kambi. Na kwanza sikuona kambi yenyewe imekaa, walikuwa walipanga kujenga iko kambi ya wakimbizi pale Mlenge pale. Kambi ya wakimbizi 495 hawakuikaa muda mrefu. Wakati walianza kuua Wafuliru kutokana na hii siasa ya kugawa nchi, haikuanza leo. Ndio kabidi wa Maimai wa Mlele wale wa Marandura wa Vidalira wakapigana nao wakawakimbiza, si ndio? Wakaenda sasa, wakaenda Maminembwe,
Yeah, Fizi.
Wakaenda Mavivokovoko kule Maminembwe, ndio wakaenda kuikaa kule, kukimbia wamekimbia.
Ewan.
Hii vita ambayo iko nafanyika haikuanza leo, ni miaka ya zamani. Rwanda tena Wakongomani walivamia Rwanda, washi waliingia pale na ngoma ya asili ya Rwanda imekuja Kongo.
Tunaiona wanaicheza sasa hivi.
No.
Hivi tu wanaicheza sasa hivi. Hii ndio ndio vivi. Wanaruka sana.
Na wao ndio vita ambayo iko mpaka leo. Unaona? Kutokana na hiyo siasa ambayo uko nazungumzia kwamba Rais Tshisekedi, je, kweli haya mambo iko namna gani? Rais Tshisekedi akikaa mezani hakutakuwa maneno, lakini akisema kwamba mimi siko tayari kuzungumza na wao, maana wataingia na watagawa nchi. Usifikirie kwamba serikali yetu inakosa nguvu. Serikali iko na nguvu, lakini ni oda,
Siasa ndo zinachanganya.
Siasa ndio zinachanganya.
Aya, katika yote ambayo tumezungumza na nafikiri wananchi wanakuwa wanapenda kumsikiliza sana General de Goma, waendelee kumsikia sababu mimi sikusifia, lakini katika baadhi ya makamanda ambao wanakuwa niko napiga nao story kuhusiana na masuala yetu ya nchi, wananchi wakisikia kwamba nitakuja kuonana na wewe wanapendaga kusikiliza sana, kwa sababu wanasema ni wazalendo rare vijana ambao wanauelewa wa yale ambayo wako wanayafanya. Sasa pointi yetu ya mwisho kabisa ilikuwa ni je, tutegemee nini sisi raia eh? Sisi raia tutegemee nini kwa haya yote ambayo yamepitikana hapa Muplene ya Ruzizi? Tutarudi kama zamani ama tutaendelea siasa za kupanda na kushuka? Selogisi, wewe unaona hali hisi?
Ya, nitaambia kwanza raia waendelee kutulia na kukuwa makini, kwa sababu siasa za kwetu za Kongo, mkataba ambao Tshisekedi amefanya na Amerika, mimi na wewe hatuijui. Mazungumzo wako nazungumuza Marekani kati Kongo na Rwanda, wanakwambia Kongo na Rwanda, hapana Kongo na M23, na wanakwambia M23 ni Wakongomani lakini Rwanda hii donc nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo ndio yenyewe nazungumza. Ndio pale kila mtu ajue kwamba Rwanda ndio mwenyewe iko natuvamia. Me kenye kiko kinanihuzunisha sana kutokana na nirudie kwa nyuma kidogo, Joseph Lekano alisema kwamba wafunge barabara. Kwa nini? Adui yuko Bukavu asije Uvira. Sasa kama kweli adui yuko Bukavu, walimu wenyewe wako wanafundisha Bukavu leo wako wanapokea government ya Kongo ndio iko nawapokeza.
Na ni M23 ndio anafanya kazi kule. University, hakuna hata university moja ya serikali ya Kongo yenye wamefunga. Adui ndio anaongoza, lakini university za Kongo ndio ziko zinatumika mpaka leo. Pesa za Kongo ndio ziko zinatumika mpaka leo. Mipaka iko wazi mpaka leo. Why? Kwa nini? Ndio maana ujiulize kama pale kuko siasa fulani, serikali najua haya, wewe muende mvurugu, wanakuja wanavurugu, wewe mrudi. Lakini Felix Antoine Tshisekedi akikubali kufa kwa ajili ya nchi yake, akubali kufa kwa ajili ya nchi yake, hii mchezo haiwezi kufanyika hii. Hii mchezo haiwezi kufanyika. FARDC inapigana papa. Yeye ngo wanakimbia, no. Ni oda. Wanaheshimia, ni watu wenyewe wako na heshima na adabu. Wanafata oda. Toka wanatoka. Twende wanaenda. Wakisema washimame wapigane, M23 haiwezi fanya dakika 2 kwa FARDC, haiwezi kufanya dakika 2. Ile niko nakwambia ni kweli. Dakika 2 haiwezi kufanya. Silaha za Kongo ndio ziko zinapiga wanajeshi wa Kongo.
Na maana gani kusema?
Yeah, mimi niko mtereni, nilifanya vita humu mtereni, niliviona. Ni vitu ambavyo mimi nimeona. Hawakunizungumzia.
Silaha za Kongo ndo zinapiga wanajeshi wa Kongo.
Zinapiga wanajeshi wa Kongo. Unaona? Je, watu ambao wako wanapiga silaha hawazijui? Kitu wanajua vizuri. Unaona? Piga kwa maili 1000. Wewe unapiga kwa maili 50. Unaua wanajeshi wako. Sio unaniambia wewe sijui nilifanya je? Nitakuitikia. Ndio maana nimekuambia siasa. Wanajeshi wengi wa Kongo walikuwa sacrifice huku, tunajua jinsi wako wanacheza ile mchezo. Lakini tunaacha serikali tuko tunaiangalia, kwa sababu kesho asikuje kusema kwamba hao watoto hawakutuheshimu. Lakini vikiwa vingi vitaharibisha. Wananchi wakuwe kimya, wananchi wakuwe makini. Serikali ya Kongo iko nafanya diplomasia, na mwa ile diplomasia ndio yenyewe tuko tunatembelea. Hao ambao tuko tunapigana nao leo hawa, kesho wao ndio watakuwa wa viongozi wetu kesho hapo.
Ah, ile haitokea.
Kesho utaniambia, kesho
Hawa tena wengine FARDC.
mbele tuzungumuze masharti ya Kongo, mbele tuzungumuze serikali ya Rwanda, tosha kwanza wanajeshi wako nchini, naye masharti na watosha, tutazungumuza, lakini wao nao wakuwe wakubaliwe katika serikali ya Kongo. Kesho utaniambia hapo.
Ah, hiyo generali moja hiyo hapana. Hiyo nchi inakataa kufanya mixage na brassage.
Kesho utaniambia kwa nini walikataa cantonnement.
Bo. Nafikiri haya ni masuala ya kisiasa. Tutatafuta siku yenye tutafanya hii débat, maana hii itakuwa ni débat sasa. Ulete maelema, nilete maelema.
Hakuna shida,
Tukae hapa tuweke maji hapa mezani.
hakuna shida, hakuna shida. Mimi nitakuletea na nitakupa na ma image utaprojeter, utaona.
Yeah.
Wakati Felix Tshisekedi alifanya mkataba na Uganda, wewe unafanya mkataba na mtu ambaye anakuwekea adui, sawa? Base kubwa ya M23 iko mu Uganda.
Of course.
Wewe unaenda chukua jeshi Uganda unaleta
Hata CRP ya Thomas Lubanga siko Uganda.
hapa Kongo.
Thomas Lubanga yuko Uganda.
Wao ndio Uganda na Rwanda wao ndio wako wanatuangamiza, wanaangamiza Wakongomani.
Hilo tunajua. Na gizi ulisema masuala ya diplomasia, unajua rais naye anacheza nao. Bo, hii ni débat sasa, ni débat. Tumalizie. Ambia wananchi wa Uvira waelewe nini ambacho
Unaona? Nitaambia wananchi wa Uvira kwamba waelewe hali jinsi iko natembea, na yule ambaye iko nashirikiana na adui, ole kwake, ole kwake kwa yule ambaye iko nashirikiana na adui,
Hiyo ni neno kubwa sana.
kwa sababu sheria ya serikali ya Kongo iko kabisa macho kwa yule mtu ambaye alishirikiana na adui. Hata adui anatoka leo leo, wewe unabaki, nenda nao, sababu ulikuwa nao. Ukisema ubaki, utashikwa kweli, utafungwa, utafungwa, ifanye siku ifanye miezi, utafungwa. Na ndio maana na kwaga naonesha wenzetu wazalendo Wananchi wameshasumbuka muda mrefu na mlio wa risasi. Wache kutosha risasi ovyo ovyo bila sababu. Utakuta wananchi, mtu ashatoka kutafutia watoto jinsi watakula, anataka pumzishe kichwa tu kidogo, unaweza kufyatua risasi ovyo ovyo kwa sababu ya pombe. Umeshalewa, umekunywa, umekula, umeshiba, unafyatua risasi ovyo ovyo. Serikali itafuata mkono wako wa ile masasi ambayo uko unafyatua. Unaona, wananchi wakuwe makini, wananchi wakuwe kimya. Najua hali iko naenda natembea vizuri taratibu, na ile mouvement yenyewe ilikuwa kiukweli itarudia, itarudia, itarudia. Sasa kivipi? Bukavu ikikuwa libérée, Goma ikikuwa libérée, ile mouvement itarudia. Si leo wanasema kwamba wafunge barabara, ile mouvement itakuwa tena sina katika manake biashara vinatokaga Bukavu vinakuja Uvira, nao wanatokaga Bukavu wanakuja kununua biashara vingine ambavyo vinatoka Tanzania, Burundi, vinaingia Uvira, nao wanakuja kurangua wanapeleka nao Bukavu. Unaona jinsi movement inafanyikaga. Sasa ile matrafiki ya vile haitakuwa tena. Niambie sasa, eske Burundi iko à mesure ku nani hapa Kongo vitu kwenda kurangua kule na kuleta huko? Twende Kalemie, barabara ya kwanza ziko feki, ale maji mashua zenyewe mabaton ziko feki ndogo, hakuna juu vitu vitoke Lubumbashi vitoke Kisangani, Kisangani Lubumbashi. Ndege kwanza za Kongo wapi? Ndege hakuna juu biashara vitoke Kinshasa vishuke Lubumbashi, Kisangani vikuje mpaka Kalemie, Kalemie vije Uvira. Hiyo njia nani atakuitikia kwenda kurangua? Maana unataka bidhaa ipande juu, biashara vitapanda, unga utapanda bei, maana vitu vingi vitapanda bei, vitu vingi unaona, mavazi, viatu, maana vitu vitapanda bei sana. Hapa vitu vilikuwa naanza toka vinatoka Uganda vinaingia Goma, Goma Bukavu, Bukavu wanashusha hapa Uvira. Biashara vilikuwa vinaanza shuka bei kidogo, lakini hivi najua wananchi wako wanaenda kuwatia muhatari ya nguvu.
Okay.
Naona pesa siku hizi mikono ya watu hakuna, kutokana na vita ambavyo vimepitikana.
Ah, yo tuishie pale. Naona kamanda yuko na mengi ya kuzungumza. Ila kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, Asante sana.
kwa siku ya leo. Haya, tulishia kwanza hapa ni kamanda de Goma. Bwana ni mmoja kati ya makamanda vijana kabisa ambao wanafanya kazi kubwa na heshima kubwa kwa watoto wa Kivu ya Kusini, zaidi sana sisi wa Sud Sud. Nikizungumzia Sud Sud nazungumzia Uvira, Fizi, ndo sana ndo wale ambao wanapambana kwa ajili ya kuimarisha misingi ya taifa letu. Tuonane majira mengine. Hii ni Baraka1 TV. Bye bye.